Anasemaje? Ahadi ya Mungu anatuambia katika kitabu kile cha Waefeso, Efeso 3:20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hiyo nguvu inayotenda kazi ndani yetu ni nguvu ya Roho inayotawala ndani yetu. Kama Roho wa Mungu anatawala ndani yako, kuna nguvu ambayo inashinda mawazo yako, kuna nguvu ambayo inashinda elimu yako, kuna nguvu ambayo inashinda vitu vyote vya dunia hii. Utashangaa mambo yako yote yanaanza kubadilika, mambo yako yote yanaanza kubadilika. Na ndio maana watu wanashangaa, walizani kwamba walokole wanajenga tu makanisa ya mabanzi. Hili kanisa letu ni moja ya makanisa mazuri kabisa katika mkoa wa Arusha. Kwa sababu gani? Mungu ambaye tulikuwa tunamuinua ndio Mungu ambaye amejenga. Mungu ndio anayejenga, Mungu ndio anayebariki. Tukiwa na hayo mawazo ya kwamba Mungu anabariki, hautajizalau, hautajizalau, hautajizalau. Ukiwa na mawazo ya kwamba namwita Mungu mwenye baraka, namwita Mungu mponyaji, namwita Mungu wa rehema, namwita Mungu anayesamehe, namwita Mungu anayerejesha vilivyoliwa na madumadu na palale, huyu Mungu ni mwaminifu, atanitembelea, atanitembelea, atanikumbuka, atanijibu, hakika atakujibu katika jina la Yesu. Ndio maana anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yote tuyaombayo. Kuna mambo ambayo yaombi, lakini Mungu anakutendea. Kuna mambo ambayo huyawazi, lakini Mungu anakutendea. Kwa sababu gani? Iko nguvu ya kusema ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, nayaweza mambo yote katika yeye aliyeniokoa, nayaweza mambo yote katika yeye aliyeniita, nayaweza mambo yote katika yeye aliyeniponya. Simama kwa miguu yako, anza kuita hiyo nguvu. Kitabu kile cha